Karibu Tuzo Online.
Yanga wanalalamika getini viingilio vikubwa, lakini angalia ndani matumizi wanaenda kufanya.
Yaani ukiwekea kiingilio kimefika sehemu fulani wanalalamika, ila uwanjani
Walalamika na Free Mandela ndio kitu wanachokipenda wao, lakini subiri waingie uwanjani tena Benjamin Mkapa, watakula sambusa za nyama, watakula bia, watakula nyama choma. Yaani itatumika hata 50,000. Mtu katoka kulalamika buku tu imeongezeka kiingilio. Hao ndio Yanga hao. Kwa hiyo swala la kuokotesha, Yanga ile maisha yao ile kawaida.
Hataki kutoa 5,000 aingie ndani, ila akiingia ndani anatumia
Wewe. Oh, wajui wale wamba wale. Wewe wale wamba. Yaani swala la kuokotesha Yanga kawaida.
Ndio maana walisema Kibabage mlimpa 3,000.
Kibabage hata kama alipata buku, sio jambo ambalo la kuhakiki au jambo la kuona kama vile Simba wabaya. Angalia mshahara unaopokea Nickson Kibabage. Angalia furaha aliyokuwa nayo Nickson Kibabage.
Watu wanataka mnachokimbilia mshahara.
Sio sisi tunapoenda, Sisi tunatimiza jukumu la kwanza. Hatuangalii jukumu la ziada. Jukumu la ziada kwetu sisi halina nafasi kwa mchezaji. Sisi tunaangalia furaha yake. Analipwa mshahara mzuri, analala pazuri, anatembelea gari zuri.
wakati
Umeona? Furaha yake ipoje alipoingia unyamani? Sisi ndo tunaliangalia la kwanza. Cha ziada hiyo iko cha ziada kataka MIRAJI mara moja, kwa sababu Kibabage kaanza kumuita mtu mmoja. Sasa yule mtu mmoja ndo kiasi alichokuwa nacho yeye. Bwana mimi nina buku, mwingine mimi nina jelo. Sasa kwani Kibabage aliitwa na watu wote? Kibabage kaitwa na mtu mmoja akaanza kumuokotesha. Umeona, mwingine kamuokotesha, mwingine kampa kapu, bwana hilo hilo buku jelo weka humu, shida ipo wapi?
Kwenye kapu.
Watu wanaona kiki, oh, 1 2 3. Sisi tunaangalia yale majukumu, umeona, ya umuhimu Kibabage anapokuwa unyamani. Umeona, wewe kusikia Simba kuna kesi hapa ya karibuni, kuna mtu kacheleweshwa mshahara au kaondoka katupeleka sijui kasi sijui FIFA, anadai saini fee yake. Umesikia?
Hamna.
Sisi ndo vitu ambavyo tunavyoviangalia kwa sasa. Tunapoachana tuachane kwa amani. Hakuna kwenda FIFA wala kasi.
Kutiana shoti uwanjani.
Yaani mimi kwa mfano haya nimemwita mwanangu Yusuf Kagoma. Oya Kagoma njoo mwanangu.
Nimekubali show yako.
Show yako. Eti nimempa buku eti wewe mara moja kwani umetoa buku? Ah wewe.
Ndio alichonifurahisha mimi ndo nacho.
Iko cha ziada. Kuokota sio jambo la kusema eti la lazima, hapana. Ile ni ziada. Mambo ya lazima sisi yote tunayafanya. Sisi tumewacha dirisha dogo, tumeacha wachezaji wangapi? Umemsikia kuna mchezaji anadai? Dirisha kubwa tumeacha wachezaji wangapi? Umesikia wanadai? Sasa wazee wa maokoto, makesi mangapi yalienda?
Kutoa maokoto kulipa kesi.
Angalia sisi mambo yetu sisi ya ambayo ya umuhimu. Shilingi 15 uwanja umejaa na tiketi tunazo nje. Shilingi 25 uwanja umejaa, tiketi tunazo nje. Watu kibao. Hayo ndio mambo ya umuhimu kwetu sisi. Tunaenda kumuonesha Kibabage, we mchezaji wa 11, sisi wa 12. Tumetimiza majukumu yetu. Azamu imepasuka ile. Hayo mambo ya umuhimu kwetu sisi. Sasa wazee wa maokoto waekee shilingi 15. We! Watapiga simu kwa bosi wao na wali watataka.
Wabule.
Maji juisi upeleke pale. Sasa wakiingia ndani. Aya, yani nje hawana hela. Subiri waingie ndani. We! Wanapenda vaubuge. Vibagoya vakunde. Ai, hatari wazee wa maokoto.
Wametangaza, wamesema Damaro anarudi nyumbani, wanaenda kumtambulisha.
Sawa, haina shida. Kwani shida ipo wapi? Wewe unastuka hilo?
La kuifanya kumrudisha nyumbani. Kwani haiwaumi nyinyi?
Kwa lipi yani?
Si mlikuwa naye TFF mnasema sio Mtanzania.
Unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja Tuzo. Ushanielewa? Mimi ile kesi nilihitaji nijifunze kitu. Nilihitaji nijifunze kitu. Yaani Simba mona kaenda kulalamika kwa kifungu gani? Mona kwa malalamiko gani? Tuzo, umenielewa? Na TFF au bodi ya ligi wanatoa majibu mona kuwajibu Simba kwa sheria gani, kwa kifungu gani?
Sio, unanielewa? Lakini wewe umeona pale majibu ambayo Simba wamefeli kwa kifungu gani au kwa sheria gani?
Walisema
Umeona? Mimi sijajifunza kitu pale.
Bado.
Mohamed Damaro kupewa uraia sio issue. Ila mimi nilitaka nijifunze kitu. Kwa nini Simba wanalalamika? Umeona? Haya malalamiko wanaoleta Simba, si ndio? Yana faida gani kwa soka letu? Umeona? Au yana faida gani kwa ligi yetu? Umeona? Na Simba wanafeli sehemu gani? TFF wanatoa somo gani? Kesho na kesho kutwa sisi tusiyaone yale malalamiko.
Yasijirudie.
Yaani akijirudia kwa mchezaji mwingine tuambie Simba unakumbuka mlifeli kwa kifungu fulani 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 kwa sheria fulani fulani fulani. Lakini wala hatujapata hilo somo. Tumeona tu Goma kibaharia. Kwa hiyo mimi wala sipingi kwa Mohamed Damaro kuwa raia. Kwanza ndio inaleta chachu, inaleta muunganiko. Lakini mimi nilitaka nijifunze kitu kupitia ile kesi. Simba wamefeli kwa kifungu hiki hiki, Simba walienda kulalamika kwa kifungu hiki hiki. Kwa hiyo kuna kitu sisi tunajifunza. Si unajua soka ni kubwa, soka linatanuka. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kitu. Umeona, kesho na kesho kutwa tukiona mada hii issue ambayo ya uraia tunaona mbona hii issue iliamuliwa kwa sheria fulani kwa kifungu fulani, wala mbishani.
Ilienda hivi
Ndio kitu ambacho mimi niko nachokihitaji. Kwa hiyo mimi wala nilikuwa sipingi uraia wa Mohamed Damaro. Kwanza tunaongeza chachu na vile vile ndio tunaongeza undugu. Lakini mimi nilitaka nijifunze kitu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichohitaji kujifunza wala mimi sijaona. Kwa hiyo Mohamed Damaro kama umempa kabila la mkoa wa Mwanza la Wasukuma ni sawa. Umeona wao wenye mchezaji ndio watu ambao wanaenda kufanya chaguo. Kwa hiyo wala sisi hatuwezi kuwaingilia kwenye sherehe zao.
kumbe
Kikubwa sisi Alhamisi tuna mchezo mgumu sana. Umeona mechi ya kwanza tuliocheza na TRA tulipokuwa nyumbani. Yaani ni mchezo ambao umekuonesha mchezo wa raundi ya pili unaenda kuwaje. Yaani ule mchezo umekuonesha part 2 itakuwaje. Tuna mchezo mgumu sana na unamjua Etienne. Etienne kamfukuzisha mtu kazi juzi.
Sio mtu, benchi zima lime
Benchi la ufundi lote Etienne katimua. Mechi ya kwanza akamchukua 3-1, mechi ya pili kamchukua 2-0.
la Singida 2-2.
Goli 5 Etienne huyo. Kapiga nyumbani, kapiga ugenini.
Na anayemfunga ni Singida.
Afu Singida, na unaona huyo Singida alivyocheza na sisi. Ilikuwa balaa, marefa walifungiwa, malazimeni walifungiwa, lakini kwa TRA fresh. Sijui unanielewa? Ubora wa Etienne unaenda kukuonesha mchezo wetu sisi wa Alhamisi ni mchezo wa aina gani. Tuna mchezo mgumu sana. Etienne ni kocha wa mbinu. Yaani anakukamia kupitia mbinu zake. Akizuia anazuia kwa mbinu, akishambulia anashambulia kwa mbinu. Sijui unanielewa? Sio kama hawa makocha wengine hawa. Mimi nimewaambia wachezaji wangu wakagonge tu. Wanaenda kuleta hamasa ambazo wala hazina faida, hamasa za vurugu. Kwa hiyo bwana, tuna mchezo mgumu sana Tuzo. Usijisaulishe. Mchezo na TRA ni mchezo mgumu sana. Ila insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi 3.
Kulikuwa na bato sana ya Chobwedo na Kibabage.
Hatari, hatari.
Tunaenda kuiona tena.
Alafu Chobwedo akiwa nyumbani kwake. Na Chobwedo akiwa nyumbani kwake anakuwa na balaa kubwa sana.
La ametoka kuwa man of the match kwenye mechi na Singida.
Hayo maisha yake. Kwa Chobwedo, man of the match, mwendelezo tu. Atapumzika mechi mbili, ya tatu anafanya. Anapumzika mechi moja, ya pili anafanya. Ni maisha yake Chobwedo.
Kibabage ataweza?
Nickson Kibabage, Paulo Maldini, usiwaze utapata show. Yaani show ya Paulo Maldini na Chobwedo, usivuke mstari navuka mstari. Hatari baba hiyo.
Njoo nakuja.
Yaani Paulo Maldini anaambiwa usivuke mstari na Chobwedo. Yaani ukivuka mimi niko free na kuadhibu. Paulo Maldini anaambia yaani wewe nakukaba na vile vile mimi navuka mstari kwa sababu hata mimi nikiondoka yupo Yusuf Kagoma huku ni salama pia. Yupo Lucien Deroki ni salama, yupo Tule ni salama. Mimi navuka.
Usinitishie.
Chobwedo usinitishie, mimi navuka, hilo itakuwa balaa. Yaani itakuwa balaa na pale kati. Ai, wewe ndio utamjua Etienne. Mimi sikufichi. Unajua mimi anachonitisha Etienne. Analijua soka letu, afu anawajua wachezaji wetu. Alafu anazijua Simba na Yanga.
Yaani habahatishi.
Sijui unanielewa. Yaani soka letu analijua. Kafundisha kuanzia chini mpaka juu. Yaani katoka chini mpaka tumempa national team. Na wachezaji hivi wametoka kwenye mikono yake. Ukiwahesabu wachezaji waliotoka kwenye mikono ya Etienne Ndayiragije, hawa wachezaji wa ndani Mzee wangu, foleni yake tutaianza hapa Mbande, tutafika Mbagala rangi tatu.
Sema huyu kapita, huyu kapita, huyu kapita, huyu kapita.
Sasa utamwambia nini? Utamwambia nini?
Na mbinu za Steve Barker za hivi karibuni zinakutosha.
Alafu anachonifurahisha mimi Etienne, anachotoa kwa Simba ndio iko iko anaenda kutoa kwa Namungo. Tofauti kama yule Dodoma Jiji. Tofauti kabisa na Dodoma Jiji.
Yaani Dodoma Jiji anachokitoa kwa Simba.
Huyu mkazie, huyu mchekee. Aha, Etienne ana. Etienne iko ana. Anachotoa kwa Simba ndio iko iko anaenda kutoa kwa Yanga, ndio iko iko anaenda kutoa kwa Pamba, ndio iko iko anaenda kutoa kwa Namungo. Yatokee tu matokeo ya mpira, lakini unakuta TRA wanacheza kwenye ubora ule ule. Ndio kitu ambacho kinachoniogopesha kwa Etienne.
Yanga dhidi ya Pamba. Pamba ni moja ya timu ambayo imefanya vizuri sana ikiwa nyumbani. Ukiondoa Young Africans, nadhani Pamba ndio imepata pointi nyingi zaidi wakiwa nyumbani. Yaani wamekuwa wanatisha sana wakiwa nyumbani. Yanga anaenda kucheza na Pamba. Kuna wengine wanasema inawezekana Pamba ikawa tofauti. Unaiona mechi ya aina gani?
Pamba wakiamka vizuri, mchezo utakuwa mzuri sana.
Kwenye hizi timu kubwa, Azam hajapata matokeo, Simba hajapata matokeo mbele ya Pamba, amepata alama 1-1.
Ni matokeo mabovu. Matokeo mabovu kwa Azam kudondosha pointi 2, matokeo mabovu kwa sisi mnyama kudondosha pointi 2. Hilo tunakubali. Ila nakwambia kitu kimoja. Pamba akiamka vizuri, tutapata mchezo uliokuwa mzuri sana. Lakini huo mchezo Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda.
Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda.
Ana nafasi kubwa sana ya kushinda. Kwa sababu kashawasoma Pamba walivyocheza na Azam, kashawasoma Pamba walivyocheza na sisi Simba. Sijui unanielewa, manake hiyo ni michezo mikubwa. Kashawaona, kumbe hawa wakicheza na watu ambao wamewazidi kila eneo wanakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye Yanga tayari kashajua njia ya kupita. Yanga ana nafasi kubwa sana ya kushinda huu mchezo. Ila Pamba wakiamka vizuri, tutapata mchezo uliokuwa mzuri, lakini watafungwa.
Watacheza vizuri ila matokeo.
Watafungwa. Amini mimi nakwambia.
Hilo una wasiwasi nalo?
Azam suluhu, Simba suluhu, Yanga suluhu. Sio kweli.
Kwamba ni jambo ambalo haliwezekani.
Mkeka wangu wa Kingbeti nakataa. Pamba nakufa.
Wewe una mapema.
Kwa Kingbeti? Ushindi. Yaani mimi naeka ushindi.
Kwa wafalme wewe.
Ushindi. Utabiri wa goli Simba na Yanga wakiwa nyumbani nitakwambia goli ngapi. Lakini wakiwa ugenini viwanja vinakuwa sio rafiki.
Ugenini.
Viwanja vinakuwa sio rafiki.
Sio rafiki.
Lakini kushinda Yanga kwa Kingbeti nampa.
Kwani Yanga alivyorejea tofauti na alivyomaliza mechi zile dhidi ya TRA, dhidi ya Azam. Unaiona Yanga imebadilika ilivyocheza na Prison, sio ile.
Nimeona style ya uchezaji na morali ya wachezaji imepanda. Style ya uchezaji nimeona. Umeona Yanga sasa hivi hata ukiwazuia wasikimbie sana pembeni. Wanamiliki mpira, wanafungua sana pale kati. Na wanakushambulia wengi sana katika eneo lako la kati. Na wengi wanakupo pale kati wana sanaa. Watakufunga goli lolote. Sijui unanielewa. Mara kwanza Yanga mzunguruko wa kwanza walikuwa wanategemea sana kukimbia pembeni. Ukiua pembeni tu. Sijui unanielewa? Yaani wale wachezaji wa pembeni wasipate umiliki wa mpira, umeona, wakukadirie tuzo tukimbie umbali gani. Ukiwaweza kuzuia hivyo, Yanga walikuwa unaweza kuwamiliki. Sijui unanielewa? Lakini sasa hivi Yanga wakimbii. Umeona? Hawakimbii, afu wanacheza vile vile kwenye mapana ya uwanja.
Yaani wanakubembeleza, njoo twende twende.
Wanakubembeleza kwenye mapana ya uwanja. Umeona? Wakina Shabalala wakisogea wanaenda kuufinya uwanja. Sumemwona mwanangu Buba siku zile mechi na Tanzania Prison. Sumemwona Buba? Sumeona?
Watu wanasema alikosa goli tu angeanza kuimbwa.
Sumeona? Dakika chache alizopewa Buba kaenda kuonesha kama morali imepanda na kaenda kujirekebisha. Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunachokizungumzia, tunazungumzia kwa comedy, lakini mbona ujumbe unafika kwa Buba yule pale umemwona na Tanzania Prison jinsi Buba alivyojikaza, morali imepanda, anatanua anafinya uwanja na ubora unaonekana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Yanga bwana sasa hivi Unaona kabisa haya mapumziko kumuongeza kocha mwingine kuna kitu amekiongeza.
Kumbe kocha amesaidia eh. Sababu anaijua ligi.
Amesaidia, unaona umiliki wa mpira unatoka nyuma, morali imepanda, unaona kabisa kuna kitu fulani kimeongezeka.
Sio kwamba walikutana na Prison ambayo yupo kwenye hali mbaya.
Wewe Yanga kwani hiyo michezo Yanga alikuwa ananyoshewa kidole kwani unafikiri kwa michezo mikubwa?
Na hawa wadogo.
Na wadogo. Mbona? Na wadogo, timu inacheza ikiwa chini sana. Wachezaji ambao wale wasiopata nafasi wakiingia, wao ndo wanakuwa chini kuliko wale ambao waliopata nafasi. Bora unasema wale wale waendelee kuliko hao ambao mchezo washausoma afu wanaenda kupewa nafasi. Lakini sasa hivi angalia, Abubakar Sure Boy kapewa dakika chache tu. Unaweza ukasema kama alikuwa na muendelezo.
Na ulivyomgusia Sure Boy hapo sijataka uendelee. Kuna tukio baada ya Sure Boy kuingia, kuanzia namna ambavyo alifuatwa na mtaalamu jenerali kiungo ambaye alikuwa amevaa usinga pale kabla ya Sure Boy hajaingia, Duke Abuya.
Ndio. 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 Ndiyo.
Kaenda kamng'ang'aniza kusema baba umeingia, we ni legend, chukua usinga wako. Sure Boy anachukua na watu wamefurahi sana, unajua.
Heshima kubwa sana. Hii heshima kubwa, heshima kubwa sana. Duke Abuya kafanya kitu kikubwa sana. Yaani kaenda kuonesha, umeona yeye ni mchezaji wa aina gani, umeona na ana nidhamu kiasi gani. Sijui unanielewa, na anajifunza kitu gani kwa wachezaji kama wale kina Abubakar Sure Boy. Sijui unanielewa? Hii heshima tuzo. Heshima.
Sasa bwana uwezo ukasimini wewe uko ndani uongo.
Ya, kwa sababu unajua ukiangalia katika wale makapteni watatu wa Yanga, Abubakar Sure Boy hayupo. Sijui unanielewa? Lakini ile respect ya Duke, umeona kuweka heshima kwa Abubakar Sure Boy, kaenda kutuonesha ni mchezaji wa aina gani na anajifunza vitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji tuzo. Ndio kitu ambacho tuzo sisi tunakihitaji. Wachezaji kuonesha nidhamu ndani na nje. Sijui unanielewa? Inaleta faraja, sio mchezaji ndani ana nidhamu, nje anawatukana mashabiki. Umeona wachezaji wenzake, umeona mara na wadharau, haelewani, na kwa sio kitu kizuri. Duke katuonesha ni mchezaji wa aina gani.
Na wengi wamefurahi sana Sure Boy. Wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba Sure Boy yuko wapi, Farid yuko wapi, Sure Boy alivyocheza. Sio wale tu ambao walikuwa wanazungumza wachambuzi, lakini muona hata Yanga wameposti sana legend, kuna clip ametoa pale namna ambavyo alikuwa anahamasisha, muda mwingine akiwa kwenye benchi Isla anasema maneno ya legend hayabishiwi. Yaani ni kama hata Yanga wao wenyewe pia wamefurahi, ni kama kuna namna walikuwa wanaona kama kweli.
Ni sheria. Yani maneno ya mkongwe ni sheria, afu vile vile amri. Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja tuzo. Mchezaji kama Sure Boy au Faridi Musa, uwepo wake tu yeye ni hamasa tosha. Sijui unanielewa?
Ukimwona Faridi huyu.
Yani uwepo wake yeye tu ni hamasa tosha. Sijui unaelewa? Sheani kabla hajaingia anachukua somo kwa Abubakar Sure Boy. Bwa mdogo, sisi wenyewe tulikuwa tunapata nafasi kipindi ambacho tuna umri kama wako wewe kwenye mechi kama hizi na zaidi ya hizi tulikuwa tunaenda kutoa kitu kikubwa. Nenda kaonyeshe, huu ni muda wako. Sio kila siku sisi ndo tunakwenda. Sheani yale maneno anazingatia.
Sema sheria nimeshaambiwa huko nikafanye nini?
Sijui unanielewa? Simba tunacheza na ASEC Mimosas ya Stephane Aziz Ki, ya moto, ya Kramu, Aniseti huyu, ya moto, Benjamin Mkapa.
Ya moto ile.
Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Sijui unanielewa?
Hapo kwao kule mshapotea kichapo.
Bwa mdogo Peter Banda anafunga goli la tatu. Anaenda kuimaliza mechi. Ile mechi tulishinda 3-1. Anaenda kuimaliza mechi pale Benjamin Mkapa, anaenda kuweka chuma ya tatu Peter Banda. Mechi inaisha, tunamuimba. Boko anawaambia usiingie vyumbani, njoo. Umewaona wale? Anatuonesha sisi John Bocco. Si umewaona wale mashabiki wale? Umeona wale? Si umeona leo anakuimba? Fanya mwendelezo wazidi kukuimba.
Anajua kitakachotokea mbele.
Fanya mwendelezo wazidi kukuimba. Sisi ndo tayari wakina Boko tushaimbwa sana kwenye mechi kubwa na kwenye mechi ndogo. Muda wako ubanda. Anamuonesha.
Kwamba hii chukua somo, sio unavimba kichwa.
Yaani anamuonesha, hey, umewaona wale hawana baya na wewe. Yaani wale wanakudai wewe ubora wako. Wewe unaweza. Kwa nini unashindwa kuwapa ubora wako? Wasiwe na deni na wewe. John Bocco anamuonesha Peter Banda. Banda anapiga makofi. Sasa umeona uwepo wa wakongwe, kuna somo wanatoa kwa hawa. Si unaelewa? Uwepo wa Faridi Musa, uwepo wa Abubakar Sure Boy inaleta hamasa kwa wale wachezaji wanaopata nafasi. Lika kama la kina Sheani, wakina Duke Abuya, wakina Mohamed Damaro, wale ndo wanakuja. Sijui unanielewa? Ukubwa wa wakina Abubakar Sure Boy, wakina Faridi Musa wanaujua. Sasa hawatakiwi kuujua wakiwa mbali, wanatakiwa kuujua wakiwa karibu.
Je, mnyama atafanikiwa kupata ushindi kuendelea kupunguza gap la pale juu? Mambo yatakuwaje? Tutajua baada ya mchezo kufanyika pale Arusha, lakini pia wananchi wapo zao pale Mwanza, tutajua nani ambaye atakuwa anacheka zaidi baada ya tarehe 8 na tarehe 9. Asante kwa leo, tunaishia hapo.